Katika hatua mpya ya mvutano wa vita vinavyoendelea, jeshi la anga la Ukraine limeripoti kuwa Urusi imerusha kombora la masafa marefu Intercontinental Ballistic Missile ICBM leo alfajiri kutoka eneo la Astrakhan. Shambulio hilo lililenga mji wa Dnipro na lilihusisha aina mbalimbali za makombora, ikiwa ni mara ya kwanza kwa Russia kutumia kombora la ICBM dhidi ya Ukraine tangu kuanza kwa vita. ICBM ni makombora masafa marefu yanayoweza kusafiri zaidi ya kilomita 5500 na kufikia shabaha karibu popote duniani. Makombora hayo yanaweza kubeba vichwa vya silaha za kawaida au za nyuklia na huongozwa na injini za rocket mwanzoni kabla ya kufuata mwelekeo bila nguvu kuelekea kwenye shabaha zake. Mkuu wa mkoa wa Dnipro amesema kuwa hadi sasa kuna majeruhi wawili, ambapo mmoja ni mwanaume mwenye miaka 57 ambaye amejeruhiwa na mwingine ni mwanamke mwenye miaka 42 naye amejeruhiwa na kupelekwa hospitali. Wakati wa shambulio hilo, jeshi la Ukraine lilifanikiwa kuzuia makombora 6 ya cruise KH-101 likionyesha juhudi zake za kukabiliana na mashambulio ya makombora. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alikataa kutoa maoni kuhusu ripoti za urushaji wa ICBM. Vilevile, Wizara ya Ulinzi ya Urusi haikutoa maelezo yoyote kuhusu shambulio hilo, lakini ilidai kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga ilizuia makombora mawili ya cruise ya Storm Shadow yaliyotolewa na Uingereza. Hata hivyo, haikutoa maelezo kuhusu wakati au mahali yalipozuiliwa. Makombora ya cruise ya Storm Shadow, tofauti na makombora ya ballistic, hutumia injini za ndege na yanaweza kuelekezwa kwa mikono kufikia shabaha zake. Yanayo umbali mfupi zaidi ikilinganishwa na ICBM, lakini yana usahihi wa hali ya juu. Ukraine inasemekana kutumia makombora hayo mwanzoni mwa wiki hii kushambulia kambi za kijeshi za Urusi baada ya kupata idhini ya kutumia silaha za masafa marefu kama ATACMS kutoka Washington. Shambulio hilo linaonyesha matumizi ya teknolojia za kisasa za makombora yanayoongezeka kwa pande zote. Wakati Urusi ikitumia ICBM kuashiria hatua mpya ya vita, mafanikio ya Ukraine katika kuzuia makombora mengi ya cruise yanaonyesha uwezo wake ulioboreshwa wa ulinzi wa anga ulioimarishwa na silaha zilizotolewa na mataifa magharibi. Hali hii inajiri baada ya mfululizo wa mashambulizi makubwa ya makombora ambapo Ukraine ilitumia makombora ya hali ya juu ya ATACMS kulenga mali za kijeshi za Urusi. Maendeleo hayo yanaangazia jukumu muhimu la mifumo ya makombora katika kuunda mwenendo wa mzozo huo.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.